Katika mkutano uliokutanisha wadau mbalimbali wa mtandao wa kutokomeza mimba za utotoni Tanzania wenye lengo la kujadili mustakabali wa kutokomeza ndoa za utotoni ambazo zimekuwa ni kikwazo hususani kwa mtoto wa kike kuzifikia ndoto zake, Euphemia Edward, mratibu wa mtandao huo wa kutokomeza ndoa za utotoni, amesema kuwa malengo makuu ya mtandao huo ni kuhakikisha mtoto wa kike anakuwa salama. Hata hivyo, wanafurahishwa na jitihada za serikali kuendelea kupambania marekebisho ya sheria sambamba na utoaji wa elimu.
Kwa sasa tuko takribani mashirika 64 ambao kwa pamoja tunafanya kazi ya kuwatetea watoto wa kike na hususani dhidi ya ndoa za utotoni. Na mashirika ambayo tunafanya nayo yanatoka katika mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa salama dhidi ya ndoa za utotoni, na tunafanya juhudi mbalimbali, tunafanya uchechemuzi katika ngazi ya kitaifa, na mara kadhaa tumeweza kufanya mazungumzo na waheshimiwa wabunge juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa, lakini tumeweza kukutana na naibu spika, lakini hata hivi karibuni tumefanya mazungumzo na wizara ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria, ambayo hii ndio inajikita moja kwa moja katika mabadiliko ya sheria ya ndoa. Na katika mazungumzo yale wizara iliweza kutujulisha kwamba mchakato wa kukusanya maoni kwa wadau bado unaendelea. Na sisi kama wanamtandao kwanza tunapenda ku appreciate au kuona kwamba kuna hatua ambazo zinachukuliwa na serikali baada ya hukumu ambayo ilitolewa na mahakama ya rufaa, kwamba kuna jitihada zinaendelea na serikali za kuhakikisha sheria inabadilishwa. Kwa hiyo sisi kama wadau tuna appreciate, lakini tunaomba kwamba juhudi ziongezwe, lakini pia mchakato uweze kuenda kwa haraka zaidi, kwa sababu sheria bado ni kandamizi na inaendelea kumkandamiza mtoto wa kike.
Kwa upande mwingine, Euphemia Edward amesema kuwa bado zipo changamoto za ndoa za utotoni hapa nchini Tanzania.
Utafiti wa demografia ya afya na watu wa mwaka 2015-16 unatuonyesha kwamba asilimia 36 ya wasichana hapa Tanzania waliolewa wakiwa na umri chini ya miaka 18. Lakini sio hivyo tu, hiyo ni ngazi ya kitaifa, lakini ipo mikoa ambayo imetajwa kuwa kinara wa hii changamoto ya ndoa za utotoni, na kwa mfano kuna mikoa kama Shinyanga ambayo inaonyesha asilimia 59 ya wasichana wanaolewa chini ya miaka 18, lakini kuna mikoa kama Dodoma, Tabora ambayo hii inaonekana kuwa na kiwango kikubwa cha ndoa za utotoni. Lakini tukiachana na takwimu, hata reality kwenye jamii inaonyesha, tunaona kwamba kuna ongezeko la mimba za utotoni ambayo linaripotiwa katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania kwa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo implication yake ni nini? Hizi changamoto mara nyingi, changamoto moja inazaa nyingine.
Aidha, baadhi ya wadau wa mtandao huo wa kutokomeza ndoa za utotoni wamesema kuwa bado zipo changamoto nyingi za ndoa za utotoni hususani huko mikoani.
Changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana katika nchi yetu ya Tanzania, hasa ukiangalia takwimu mbalimbali za kimataifa na za kitaifa. Kiwango cha ndoa za utotoni kwa kiwango cha kitaifa ni asilimia 37, lakini kwa mfano kwa mkoa wa Shinyanga ambao ni maeneo ambako natoka, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa tangu mwaka 2016 mpaka sasa, kwa sababu hatujawa na utafiti mwingine ambao umefanywa hivi punde, kiwango cha ndoa za utotoni ni asilimia 59. Kwa hiyo umekuwa ni mkoa ambao ukiongoza kwa nchi yetu ya Tanzania. Tatizo bado ni kubwa kwa sababu bado watoto wanaendelea kuozeshwa, na hii inachagizwa na sababu mbalimbali, sababu kubwa ikiwa ni sababu ya mila na desturi ambazo zinawachukulia watoto wa kike ni kama chanzo cha kujipatia kipato. Kwa mfano, jamii nyingi hasa ukanda wa Ziwa, mtoto wa kike anapo barehe tu anapovunja ungo, basi inakuwa ni chanzo moja kwa moja cha kuongeza idadi ya mifugo.
Hali halisi ni kwamba kwa juhudi tunazozifanya kwa maeneo ya Tabora na mikoa jirani ni kwamba tunajitahidi sana kuielimisha jamii husika. Moja, ifahamu madhara ya ndoa za utotoni na ambayo inakuja kupelekea mimba za utotoni. Hizo hizo mimba za utotoni zinakuja kupelekea kuzaliwa watoto. Na unakuta mama ambaye ni mtoto amezaa mtoto, na mwisho wa siku hata hawa watoto pia wanaozaa hawa wengi wanatelekezwa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.